Nam, ni matumaini yangu umzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Mbunge wa jimbo la Kasulu mjini kupitia chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa Moses Machali amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana jana usiku. Kwa mujibu wa Daktari Zaina Chaula, Mheshimiwa Machali alifikishwa hospitalini hapo na askari polisi majira ya saa 5 usiku baada ya kumkuta katika eneo la Ipagara ambalo ni maarufu kwa vitendo vya wizi, ambapo ndipo alipovamiwa. Dr. Chaula amesema hali ya Mheshimiwa Machali aliyelazwa wodi namba 18 ya daraja la kwanza inaendelea vizuri, na baada ya uchunguzi wamebaini hakupatikana na jeraha lolote mwilini wala kuvunjika mifupa, ila ana maumivu mwilini na amepewa dawa za kupunguza maumivu. Dr. Chaula amesema kuwa kwa mujibu wa Mheshimiwa Machali, tukio hilo halihusiani na masuala ya kisiasa bali ni tukio la kuvamiwa na wezi. Wakati huo huo, mbunge wa Arumeru Mashariki Mheshimiwa Joshua Nassari anaendelea vizuri na matibabu katika taasisi ya mifupa Muhimbili Moi jijini Dar es Salaam, ambako amelazwa baada ya kuhamishwa kutoka hospitali ya Seliani ya jijini Arusha alikokuwa akipata matibabu. Mheshimiwa Nassari alishambuliwa wakati akiwa kwenye uchaguzi mdogo wa udiwani huko kata ya Zaburi eneo la Makuyuni wilaya ya Monduli mapema wiki hii.
Juzi nimekosakosa kifo brother, na trauma mimi nilikiona kifo, I saw death. Miujiza ya Mungu nimetoka salama. Kwa hiyo mimi wataka wana usalama na hususan jeshi la polisi kwamba wafanye kazi yao kwa kufuata taratibu, wafanye kazi yao kwa mujibu wa viapo vyao, wasifanye kazi kwa msukumo wa kisiasa. Lakini cha msingi zaidi ni hicho kwamba tukumbuke madaraka haya yanapita tu, lakini ubinadamu bado upo na yapo maisha baada ya kifo. Walionishambulia wanajulikana mpaka sasa hivi nasikitika kwamba hakuna kilichofanyika. Sijasikia hata mmoja ambaye ameshikiliwa. Waliowatumwa kufanya vile wanajulikana, sijasikia hata mmoja ambaye ameshikiliwa wala wafanya chochote. Kwa hiyo ni masikitiko yangu kwa kweli, inasikitisha, inaumiza.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Viongozi wa Afrika walio mstari wa mbele kupingana na maambukizi ya ukimwi barani Afrika leo wameshauri serikali ya Tanzania pamoja na mambo mengine kuweka mikakati ya ujenzi wa viwanda vya kuzalisha dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi. Viongozi hao wamesema hayo leo jijini Dar es Salaam baada ya kumalizika kwa ziara yao ya siku 3 nchini Tanzania kwa kukutana na wadau wengine wa ukimwi ili kuweka mikakati thabiti ya kuondokana na ugonjwa huo.
We also wish to commend the United Republic of Tanzania for creating local manufacturing capacity for antiretroviral drugs and related products in Arusha. We thus urge the country to sustain this development by, amongst other things, exploiting opportunities for greater regional cooperation and reducing or eliminating overdependence on imported technology for the manufacturing of these medicines.
Aidha, tume ya ukimwi nchini Tanzania TACAIDS kwa kushirikiana na Wizara ya Afya zimesema kuwa imepokea ushauri huo, hivyo inaanza kufanyia kazi baadhi ya changamoto mpya zinazojitokeza juu ya tatizo la maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini Tanzania.
Kuna makundi maalum ambayo wana maambukizo kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko Watanzania kwa ujumla, na wakataja kwamba takwimu walizoziona na walizozisikia kwenye makundi mbalimbali ni kwamba maambukizo kwenye hayo makundi ni zaidi ya mara 10 ya maambukizo ya kawaida ya maambukizo. Na kwa sababu hiyo tuna haja kama nchi kulitazama hilo kwa ukaribu zaidi, kuweza kuyatambua hayo makundi kwa ufasaha zaidi na kufanyia kazi ili wapate huduma ya kujua elimu ya kinga, lakini vile vile kwa wale ambao tayari wamepata maambukizo wapate huduma bila ya unyanyapaa.
Lakini tukumbuke kwamba health is a human right. Kwa yule ambaye anafika kupata huduma katika vituo vya afya hana sababu ya kunyimwa huduma. Sisi tutakachofanya, tutafanya maandalizi ya mkakati huo na tutatoa miongozo ni jinsi gani watu wa makundi haya yahudumiwe bila kupata ubaguzi wowote, kwa sababu vita hii inagusa maeneo yote, lazima tuende kwa pamoja.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa na kisha tutumie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.